Haya mtazamaji, basi hii leo mambo ni tofauti, manake nashukuru kwa sababu kuna mtu mchangamfu sana ameungana nami kwa studio, Hassan Juma, na vituko vyake umevizoea kwenye Zilizala Viwanjani, lakini leo amevileta kwenye KTN Leo. Hebu tueleze leo umetuandalia nini kwenye Sauti ya Mtandao?
Wajua KTN tunajipiga kifua maanake sisi katika mitandao ya kijamii tuko si tuko tu tuko tena sana yani.
Naam.
Wewe katika Twitter ama huko katika Twitter?
Lazima niwe jamani.
@Mashirima Kapombe ama at nini?
Sasa unajifanya hujui @M Kapombe.
@M Kapombe. @Hassan Juma. Na bila shaka hii leo kipindi kipi maanake makala mapya tutaka kuangazia, je, habari zipi ambazo zimegonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii maanake wajua baadhi ya habari ambazo watu wazichapa hapa watu wazitoa katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Sisi tumeajiriwa na watu na hao watu wanatumia sana mitandao ya kijamii, sio?
Ndio.
Ndio maana yani tunaangazia sana ni habari zipi ambazo zimegonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Sauti ya Mtandao. Makala mapya. Naam.
Haya, sauti ya kwanza basi inasemaje?
Naam, sauti ya kwanza, appoint CLE board. Hashtag ama alama reli appoint CLE board. CLE board kwa ufupi ni Council of Legal Education. Na kulikuwa na taarifa kutoka Ikulu, kutoka kwa barua kutoka Ikulu, mkuu wa utumishi wa umma Bwana Joseph Kinyua akisema kwamba muda waliopewa majamaa hawa, bodi ya CLE, Council of Legal Education, ipunguzwe kwa kipindi cha miaka 3. Sasa kumekuwa na kelele hapa na pale, majamaa wengine wanasema aise, hii bodi hata haifai kuwepo manake hawajawajibika kazini. Ndio baadhi tu yani ya jumbe mbalimbali. Ukiangalia Geoffrey K. Koech anasema finally the chicken has come home to roost. As law student this comes as a great relief to us.
Lakini kuna wale ambao huenda wakasema basi kwa sababu hawajatoka bado na bado rais hajateua wale ambao watasimamia bodi hii, hata kama hatamu yao ya uongozi imekwisha, basi huenda yale maamuzi watafanya hayataridhika ama watu hawatayasikiza kwa sababu muda wao umekwisha.
Naam.
Labda jambo hilo wanalichukulia kivipi wale walio mtandaoni?
Walio mtandaoni hisia zao ni kwamba wanahisi kwamba pengine bodi hii majukumu ama shughuli ile wanayoifanya kidogo ni kana kwamba haendi sambamba na matakwa yao. Wengi wanasema bodi hii kidogo lazima haijawajibika na kunafaa kuna mabadiliko kadhaa, ndipo angalau waoane.
Naam.
Maanake kwa sasa ni kana kwamba wametalakiana na wengi walio katika mitandao ya kijamii.
Naam. Haya, tuambie sauti ya pili basi inasemaje?
Naam, niendelee na point CLE board ama
Naam, unaweza kutuambia labda kama kuna hashtag nyingine ambayo ilikuwa inazungumziwa zaidi hii leo?
naam, tuangalie KDF manake kulikuwa na kanda ile video ambayo ilitolewa na kundi lile la Al-Shabaab haswa baada ya mapigano yale ya Januari tarehe 15 kule Elade, Somalia.
Naam.
Na ilikuwa ni kejeli manake majamaa wale Al-Shabaab walitoa kanda hizo kukejeli wa Kenya, kukejeli wanajeshi wa, lakini hisia tulizopata katika mitandao ya kijamii tofauti kabisa.
Naam.
Wote asilimia kama 99 hivi, kama si asilimia 100 kwa mia wanaunga mkono jeshi letu. Maana wanasema Kenya, I know peace and I go about my work because of our heroes. I stand with KDF. I stand with KDF ni mojawapo ya mitandao, sauti zile za mitandao ambazo imegonga sana vichwa vya habari. Manake wengi wanasema kwamba wanajeshi wanahakikisha kwamba nchi hii ipo imara kwa sababu hawalali bwana, unaona?
Kwa sababu wao ndio kama mashujaa wetu sasa, wanatulinda sisi wakiwa huko.
Bila shaka ndani na nje mipakani.
Naam.
Naam. Mwingine anyone unverified yule anasema anyone who celebrates the failure of his country is a traitor. Hashtag ama alama reli, I stand with KDF. You give your lives so that we may live in peace. Kwamba stay strong guys, kwamba nyinyi mwatoa uhai wenu ndiposa angalau sisi tuwe na uhai, tulale kwa amani.
Naam.
Mimi nasimama nanyi na zidini, anawapatia nguvu.
Kuwa na nguvu. Naam.
Unverified anasema nini? I stand with KDF. Ni name hoja mimi kizilizala tena Cheruto huyo asemaje? I sleep soundly knowing in the morning I'll still have a country to call home. Thanks to KDF. Kwamba huyu bwana huyu kipusa huyu asema mimi nalala vizuri kwa sababu ya jeshi.
Sasa umeambiwa usimame kidogo.
Asizilizala. I stand with KDF. Naam, ni wasia huo wa bibi wa Bi Cheruto huyo. Naam.
Naam.
Kwa hivyo wote wanaonyesha ni kama wanawapa nguvu waendelee na ile kazi wanayofanya, maana ni kazi nzuri kuhakikisha kuwa sisi tuko salama.
Bila shaka.
Wanajitolea maisha yao, familia yao pia inajitolea, maanake ni watoto wao wanawaachilia waweze kwenda na kutulinda.
Umeolewa na mume ambaye pengine ni jeshi, hujamuona kwa takriban miezi 3, ona. Kwa hivyo ni kama mjane, ona. Kwa hivyo ndio baadhi yani ya hisia. Pengine mwisho mwisho, Leicester City, wewe ni shabiki wa timu gani?
Sasa mimi hapo sitasema, manake mimi ni wale ambao wanangojea ile timu ambayo itashinda, basi mimi ndio niko hapo. Kwa hivyo kesho ingine ikishinda nabadilisha nia.
Nashukuru sana maanake KTN hapa watapeperusha michuano hii ya ligi ya Barclays Premier League moja kwa moja. Juzi siku ya Jumamosi tuliangazia mechi ile ya Chelsea, lakini hashtag ama alama reli Leicester City, maanake kwa nini hawa majamaa ndio wanaongoza ligi ya Barclays Premier League na wengi wamepigia upatu sana kutoa ligi mwanamwali huyu, maanake wapo kileleni, wameongoza ligi hii kwa muda sana na
Na naona kuna wengine katika hashtag hii walikuwa wanafurahia sana, haswa wanasema kuwa sasa Arsenali haina uwezo wa kufika kokote katika daraja basi.
naam. Alama alizonazo kwa sasa 72, kwa kweli Leicester tuseme ni kana kwamba washatoa mwanamwali wa ligi ya Barclays Premier League, ndio maana wengi wamewapigia upatu na tayari dhamira kocha huyu wa Leicester Claudio Ranieri anasema dhamira ilikuwa ni kusalia kwenye ligi, wameipita hiyo dhamira, wakaweka maazimio mapya, ikawa tufuzu basi angalau katika mabano ile ya dimba la Europa washafuzu, maanake dimba lile ukiwa katika nafasi ya 7 6 umefuzu. Hadi sasa wapo wapi? Klabu bingwa bara Ulaya, UEFA Champions League, maanake baada ya kutoa ushindi tayari wamefuzu katika mabano yale ya klabu bingwa bara Ulaya, Leicester City hiyo.
Naam, tukimalizia basi tuambie wewe ni shabiki wa Leicester City ama unaegemea upande gani?
Mimi napenda nashabikia sana Leicester City maanake ni timu changa. Ligi ya Uingereza haswa mara nyingi kwa miaka na mikaka imetawalwa na timu kama 4 5 4, Chelsea, Manchester United, Liverpool, Arsenal, Manchester City. Nimeacha nyingine, sidhani kama nimeacha nyingine, mwelekezo wangu lakini sasa kuna kitinda mimba ambaye amejitosa pale, anasema aisee, mimi niko bwana Leicester City.
Kwa hivyo sasa Kwa hivyo sasa nitatarajia kuwa utakuwa na ile jezi ya Leicester City, zile zingine utaziweka kando.
Niko na Southampton Victor Wanyama, nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars, na bila shaka hii Leicester hii aisee lazima nitafute.
Haya, sawa. Asante sana Hassan Juma hapo, ambaye mwelekezi wangu Maka anasema unayumba yumba. Hauna msimamo, utangaze msimamo wewe. Sawa basi, tufunge sauti ya mtandao ili tuweze kupata taarifa ya Afrika Mashariki.